Kuhakikisha hizi hela zenu zote ambazo mnadai za kihalali hizi zote mnazipata. Na mimi nataka niwahakikishie wana CCM wenzangu, kazi yetu sisi lazima tuhakikishe kila mtu analipwa hela yake. Ingekuwa uwezo wangu watu wote wangelipwa siku ile lita korosho, tukipima hapo hapo tunampa na hela zake.
Ndio ingependeza.
Sasa hivi kuna maneno yametoka kwenye magazeti, mmeyasikia? Kuna watu wanasema korosho zao zinarudishwa. Uongo kweli?
Kweli kweli kweli, tumesikia.
Hamjasikia maneno hayo? Ukweli uko hivi, kwenye korosho zile tunapima ubora wa korosho kwenye maghala makuu, sio kwenye vyama vya msingi. Wale jamaa wa Masasi, tena wanatoka Masasi, wala sio kweli, walienda na korosho wakaenda pale zikakataliwa, sio daraja la kwanza wala sio daraja la pili, zikakataliwa. Zilipokataliwa wakaondoka nazo, wakaja tena kurudi. Yani ukiwarudisha hawaendi kuzichambua, wanazunguka zunguka huko, alafu tena wanarudi. Wanajua kwamba kuna siku tutamkuta ambaye ni mwingine atapokea. Wamezunguka nazo muda mrefu, ndio kuna AMCOS zikaja kupokea. Zilipopokea, tulipoenda kupima ubora haupo. Hatuwezi kupokea, tununue takataka jamani, eti kweli? Hata kama ni huruma. Hapana, tumesema tunanunua zenye viwango, daraja la kwanza na daraja la ngapi jamani? Kama hazifiti hapo tunakurudishia, kazichambue. Sasa wapo wanaeneza propaganda, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeanza kukataa korosho, imekaa na korosho kutoka mwezi wa 11. Wapi tumekaa na korosho mwezi wa 11 mpaka leo tukazikata? Hakuna kitu kama cha namna hiyo. Kwanza tulipoanza tu kununua zile zilizokuwa za kwanza ndio zilifika kwenye maghala makuu. Na zinapoingia pale kwenye ghala kuu ndio zinapima ubora, zikubaliwe au zikataliwe. Sasa huyo nani alikaa nazo toka mwezi wa 11 mpaka leo? Kwa hiyo hicho kitu hakipo. Naomba hayo myachukue kama wana CCM wapinzani hawa hawatutakii mema. Tuko pamoja jamani? Jambo ambalo nataka niwaambie kama wana CCM, hela hatujauza korosho hata moja. Hatujauza korosho hata hii moja. Kwenye soko la dunia bei ya korosho ya kilo moja ni 2600 daraja la kwanza. 2000 na ngapi? Na 600 daraja la kwanza. Na hiyo imefika huko India. Imeshafika India, imeshafika Vietnam. Sisi ya kwetu baada ya kuongeza hizi gharama za AMCOS, vyama vikuu, sijui sesi na nini, tumekuta bei yake inafika sio chini ya 3700. Kwa hiyo mtu akitaka kununua kwetu tunamwambia ya kwetu bwana, ukiongeza hizi gharama zote ya mkulima 3300, ukiongeza gharama za magunia, za magara, za usafirishaji, jumla 3700. Kama uko tayari tunakuuzia. Wale nao wanasema tuletee mpaka bandarini. Sasa ukisema tukuletee mpaka bandarini, kule bandarini kuna gharama nyingi sana. Kuna tozo ya nani ile tunaita export levy. Levy ile ni 560 kwa kilo. Sasa unataka tukulipie na hiyo? Tunasema wewe ununue kwenye maghala yetu. Kwa hiyo bado tunarumbana mpaka sasa hivi. Kuna wanunuzi wamekuja kununua, bado hawajalipa. Mimi sihesabu kama nimeuza kwa sababu si mpaka walipe jamani. Kwa hiyo kazi kubwa iliyofanywa na serikali yenu ni kutafuta hela kwingine ili kuwalipa wakulima. Hayo mabilioni yote tuliyolipa mpaka sasa hivi tumelipa bilioni 526 na milioni 196.2. Hizo zote zimetafutwa na serikali kwingine, hatujauza. Tumeelewana jamani? Tumeelewana?
Tumeelewana.
Sasa huyu rais anatupenda hatupendi?
Anatupenda.
Maana angekuwa hatupendi angeacha. Na mwaka huu naambiwa, mwaka jana muda kama huu korosho zenu walikuwa wananunua kwa bei ya chini sana. Uongo? Kwenu huku niwaambie, bei ya daraja la pili ni 2600 na ngapi? Kama kuna mtu ana korosho yake daraja la pili ikinunuliwa chini ya bei hiyo, unipigie simu. Tumeelewana jamani? Na kuna wengine kwenye magari huko wanawatishia, wanawaambia ya kwako hii hatununui. Uongo? Nasikia kuna maneno, ukimpata niambie.
Nitajitahidi kadri inavyowezekana, nitakuja. Nikiongea na nani hapa na mkurugenzi kwa sababu anatoka huko anaweza akanipa na ndege yao ya asili. Nikaja nikatua hapo. Ili nije nimshughulikie huyo mtu. Hakuna mkulima anayetakiwa kulipwa chini ya hiyo. Kama korosho yako ni daraja ya kwanza, hutakiwi kulipwa chini ya 3,500. Tukifanya hivyo, nimekiuka maagizo ya Mheshimiwa Rais anayewapenda sana. Jamani, tumeelewana? Huo ndio utaratibu uliopo. La mwisho, kwa sababu bado hatujauza, tuliamua kutafuta hela zingine kulipa usafirishaji kutoka kwenye AMCOS kuja kwenye vyama vikuu, kutoka kwenye vyama vikuu kwenda kwenye sehemu yoyote ambayo tumehifadhi, ambayo ilikuwa inafanywa na jeshi na watu wengine. Tuliamua kulipa gharama kidogo za magara kupunguza, ili walipe wale vibarua wanaopakia, wanaopakua, wanaopanga, wanaopima ubora. Tuliamua kulipa gharama za magunia, tulilipa. Bado hatujalipa kile kinachotakiwa kiende kwenye AMCOS, vyama vyetu vya msingi, mgao wao bado. Chama kikuu bado. Halmashauri yetu ya mkurugenzi hata shilingi, uongo?
Yeah, ni kweli kabisa.
Hata shilingi hawajapata ile wanatakiwa kupata kwa mujibu wa makubaliano. Niliona ni shilingi 46 kwa kilo, si ndio? Lakini itakiwa iwe 3% ambayo ingekuwa ni shilingi 99. Lakini kwenye makubaliano kikao chetu cha wadau mliweka 46 kwa kilo. Bado hazijaja. Hizo tutazilipa baada ya kulipwa hela tukishauza korosho yetu.
Hello Tanzania, naitwa Tenson Paul, nina habari nzuri ya kuweza kupatia. Hivi unafahamu teknolojia ya habari ipo kiganjani mwako? Ni rahisi sana. Cha kufanya, pakua app ya YouTube kutoka Play Store, halafu search Wazohuru TV ili kuweza kupata mkusanyiko wa habari za kisiasa, kijamii, kiuchumi, bila kusahau michezo na burudani. Wazohuru TV kwa maendeleo endelevu.